Mimi ni Mafia, baba yangu kwao Jibondo Changamoyo na mama yangu kwao Juani Manda Zawiani Mehara al-Kubra. Lakini kwa kabila mimi ni Mshirazi, na unapomzungumza Mshirazi ndio unamzungumza Mswahili mwenyewe. Na Washirazi walifika upwa wa pwani ya Afrika Mashariki mwaka 576 wakiongozwa na Hassan bin Ali Hijiria na watoto wake watano, Mohamed Hassan bin Ali Hijiria, Abdi Hassan bin Ali Hijiria, Othmani Hassan bin Ali Hijiria, Bashat Hassan bin Ali Hijiria na mtoto mmoja wa kike kutoka Sham ya wakati huo, sasa hivi katika nchi ya Irani, katika mkoa wa Shirazi, na ndio sababu tunaitwa Washirazi. Sasa Washirazi si kwamba ndio watu wa mwanzo kufika Mafia. Yako mataifa mbalimbali yalifika katika pwani yetu ya Afrika Mashariki, na wao walisaidia sana kukinyumburua lugha ya Kiswahili kuweza kufika maeneo mengine, na ikatambulika lugha ya Kiswahili kama lugha Kiswahilia, lugha ya watu wa upwa wa pwani, kuanzia Kisimayu Mozambiki, Somalia mpaka Pemba, mkoa wa Cabo Delgado kule Msumbiji, kwa maana ya Msimba na Mwitupweshi. Kote huko wanazungumza Kiswahili sahihi na kizuri sana. Kwa hiyo kuanzia Somalia Kisimayu mpaka Pemba ya Mozambiki, ule mkoa wa Cabo Delgado, wanaongea Kiswahili vizuri na Kiswahili kimenyumburuka kutoka maeneo hayo kwenda katika maeneo mengine. Kwa hiyo tunapokuja kukienzi Kiswahili, mimi napata heshima kubwa kwa sababu ndiye Mswahili mwenyewe. Na ninayasema haya kwa sababu jamii kubwa inasema sisi hatuna lugha, kwamba sisi watu wa upo wa pwani hatuna lugha. Kilichotokea tunaonekana hatuna lugha ni kwa sababu lugha yetu Waswahili imechukuliwa na kugeuzwa kuwa lugha ya taifa. Hata kama Kisukuma au Kinyamwezi kingekuwa leo ndio lugha ya taifa, Msukuma na Mnyamwezi angeonekana hana lugha, kama vile ambavyo sisi wenye Kiswahili na Waswahili wenyewe tunavyoonekana sasa hatuna lugha. Kwa hiyo Kiswahili ni lugha ya watu wa pwani. Utamaduni wetu ni Kiswahili, huruka zetu za Kiswahili, haiba yetu ya Kiswahili, mavazi yetu ya Kiswahili. Watu wa upwa wa pwani tuna wajibu wa kujipongeza kwa kuasisi lugha hii, na hatimaye imeenea mpaka leo dunia nzima inazungumza lugha ya Kiswahili, na sasa ni lugha ya 10 katika Baraza Kuu la Usalama la Umoja wa Mataifa kuzungumzwa.